Ulikuwa ni uchafuzi, ni uchafu ule. Hapakuwa na uchaguzi, hapakuwa na uchaguzi nchi nzima. Eti CCM wanashinda. Wanashinda kwa lipi? Wamefanya kitu gani chema? Nyinyi mmebadilika, mmekuwa London. Nyinyi mmekuwa manispaa hata Iringa kwa nusu. Yaani unajiuliza mwananchi, kama unahitaji kumchagua kiongozi usimchague kwa sura yake, na haya nawaambia siku zote, mchagua kiongozi kwa sababu ya sera. Wachagueni viongozi sio kwa sababu mna hofu kwamba mtakamatwa. Hao wanaoweza kuwasumbua na kuwatisha kwamba lazima mchague fulani, hao sio viongozi, hao ni madikteta. Sasa leo tuna dikteta miaka 35 jimboni, miaka 35, miaka 35. 2015 mkasema Sosopi mdogo, 2020 mwenda zake akafanya yake. Hivi bado mimi ni mdogo eh? People, miaka 10 ya Magufuli na Samia ni maumivu na kichomi kwa Tanzania. Leo tutadanganywa na mradi huu. Leo tutadanganywa hospitali inajengwa. Na hivi karibuni nilisikia katibu mkuu wa CCM alikuja mahala hapa, anakuja kudanganya, anasema sijui ataleta ambulance, sijui ataleta nini. Tumekuwa na Lukuvi hapa, muulizeni. Tumekuwa na Lukuvi hapa tangu amekuwa mbunge, ni waziri anayekwenda kupanga bajeti na fedha za serikali. Kwa nini alikuwa haleti fedha? Yeye Chongolo anakwenda kukaa wapi? Hata bungeni hakujui. Chongolo anaenda kukaa wapi kupanga fedha serikali? Anajua Chongolo na yeye ni kama mimi tu, wote tunapiga soga hapa. Mimi nikipiga swaga naye ni swaga anapiga. Ila mimi nikizungumza, utofauti wa mimi na Chongolo, mimi nikizungumza kwamba mahali fulani kuna tatizo, serikali lazima ije mahala hapa. Lazima ije wadanganya kwamba msimsikilize Sosopi, msisikilize Chadema, hicho ambacho nakizungumza sisi tutakitekeleza. Na ndiyo kazi ambayo tunapaswa kuifanya wakati wote kama hamjatupa dhamana. Sisi tunahitaji kuwateteeni, tunahitaji kuambia haki zenu, haki ambazo mnazipoteza, haki ambazo CCM wanapora. Leo tunazungumza hapa, Watanzania wengi umasikini umeendelea kukithiri wakati nchi yetu ni tajiri. Leo maisha yamezidi kuwa magumu, vijana wa Mboliboli hawawezi kujenga nyumba tena, hata ulime kwa kiwango gani, mazao yameshuka thamani, na hata ukiwa na fedha bado hauwezi ukafanya jambo la maana kwa sababu shilingi imeshuka thamani, kwa sababu CCM wameshindwa kusimamia serikali. Ndio maana fedha ya Tanzania inaporomoka. Leo ukiwa na 10,000 ukiamka asubuhi ukinunulia watoto chapati ukaenda hata kilo moja ya nyama hainunui. 10,000 haina thamani. Maisha yanazidi kuwa magumu. CCM wanapaswa kutuambia kwa nini maisha yamekuwa magumu, kwa nini vijana hawana ajira na vijana wetu wanasoma, kwa nini wanakosa ajira, kwa nini wakulima wanakosa ardhi wakati nchi yetu na ardhi, kwa nini wafugaji wanadanganywa, hawana malisho. Migogoro ya wakulima na wafugaji inashindwa kuisha kwa sababu ya uongozi ulio dhaifu wa CCM. Chongolo alikuja hapa, mlishindwa kumwambia. Anakuja hapa anazungumza yeye kama redio, baada ya hapo redio inazimwa. Kiongozi unapaswa ukienda mahali tena, wenye dhamana wanaongoza nchi wanapaswa kuwasikiliza wananchi wanasema nini, wana shida gani, wanataka nini. Wewe ukija hapa usituletee mambo yako ya Dar es Salaam, tusikilize sisi tunataka nini, alafu tupe majibu ya shida tulizonazo. Leo Tunazungumza madarasa yanajengwa kwa sababu ya uelewa mdogo, na katibu tarafa yuko hapa. Hawa kizazi chetu kitakuja kupiga makofi hata viboko makaburi yao hawa. Peoples. Serikali imekopa fedha za Uviko. Nisikilizeni kwa makini, mimi sizungumzi siasa. Serikali imekopa fedha za Uviko, pesa nyingi. Wakati wa korona imetokea, Samia na serikali yake walienda kukopa fedha nyingi za Uviko. Walipokopa zile fedha wakasema kwa sababu ya kuondoa msongamano wa watu mahospitali, kwa sababu ya kuondoa msongamano wa watoto mashuleni wasiambukize gonjwa hili la korona, serikali ikakopa fedha zaidi ya trilioni 3. Wakasema tunajenga madarasa, tunajenga hospitali. Hizo fedha zikaletwa huku. Nyinyi fedha zimeletwa, bado wananchi mnachimba mifereji, bado wananchi mnasomba mawe na mtendaji anauza, bado wananchi mnakaa hapa mnapiga makofi. Hizo fedha leo kila kaya mnachangishwa 35,000 si 40,000 mjenge darasa, wakati fedha hizo zilishaletwa, ila wahuni wachache wanakula. Wahuni wachache wanakula. Umekaa hapa wewe unajiita CCM, inakusaidia nini? Kwani hiyo michango anatoa Chadema peke yake? Si mnatoa wananchi wote? Hizo fedha zilishaletwa, zinatakiwa kumweka mkandarasi ajenge kuanzia kuchimba mfereji, kuanzia msingi, inakuja ukuta, inakuja bati, inakuja marumaru, inakuja rangi, kila kitu. Hizo fedha zimekopwa na Watanzania mtalipa. Alafu sasa nyinyi mnapigwa mara mbili. Kule Samia na wenzake wanapiga mikopo, alafu hapa nyinyi fedha zile za mikopo ambao rais ameonyesha nia iliyo njema tu, lakini leo badala ya fedha zile kutumika inapopaswa, watu wanakuja kuchezea huku na wananchi bado mnachangishwa, alafu mnaona hamna shida. Unajua kuna mazingira ambayo binadamu ukikaa mahali fulani ukapazoea, umeishi Mboliboli, umezaliwa Mboliboli, umesoma Mboliboli, unaishi Mboliboli, umepata familia, umekuwa mzee, hujawahi kuzunguka mahali popote ukaenda kuona watu wengine wanaishije huko. Unajua ni kwamba kwa sababu umeishi hapa, umezaliwa hapa, umepata familia hapa na hujui watu wengine wanaishije huko, unaweza ukaamini maisha ya Mboliboli na wengine wanaishi hivyo hivyo huko wanakoishi. Ndio maana Waswahili wanasema tembea ufanye nini? Haya tunayowaambieni, huko wenzenu walishasanuka, huko watu wameshabadilika. Watu leo wanachagua viongozi. Hapa leo watu mnahitaji kujua kwamba jimbo letu la Isimani tumemkosea nini Mungu? Miaka 35 mbunge ni yule yule. Hivi nyinyi akina mama mlioko hapa hamna matumbo ya kuzaa watoto wenu wakawa wabunge? Hata kama hamnaona SOSOPI hafai kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya kirungu chake, nyinyi hapa hamna mtu mwingine kuwa mbunge hata kama sio mimi na sura mbaya. Nyinyi hamna. Kwa nini hamzai watoto wa mbunge anakuwa ni yule yule miaka yote? Kwa nini hamjiulizi? Tumeanza shida nyingi, tunazungumza siku zote. Leo tembo ana thamani katika jimbo letu, tembo anakula mazao yetu. Hivi kwa nini Chongolo hamjamwambia naye aje alime hapa? Akilima tembo akila apate yale maumivu mnayopata nyinyi. Peoples. Lukuvi mna mbunge miaka 35. Yule mzee ni sana babangu, mimi simsemi vibaya, lakini hajui maumivu ya tembo kula mipunga yenu, kwa sababu hajawahi kulima wala hajawahi.
Na hawezi kulima. Yeye kwa sababu ana shamba lake, muda ukifika miaka 5 atakuja hapa, njoni hapa, kofia, t-shirt na kanga, liuyo liuyo, biashara imekata.